Sawa, lakini pia tunaona kumekuwa na maswali mengi kwa upande wa viongozi wa Young Africa kuhusiana na benchi lao la ufundi. Mwalimu Romain Folz, Young Africa inasemekana pia nao.
Viongozi Isha switch.
Ehe, mambo ni mengi. Huku walimu wamesolve, mwingine amekuja, Yanga nao maswali yamekuwa mengi. Wewe huoni bwana? Nasema timu inacheza lakini haichezi vile kama ambavyo watu wengi walikuwa wanatarajia, namna ambavyo Yanga inatarajiwa kuwa, sio kama mwalimu ambavyo anaiendesha. Umetajwa kuja kwa mwalimu mwingine ambaye tetesi ya walimu wengi, lakini mwalimu Roro ameingia sana kwenye mjadala. Khalib, wewe mwalimu Romain Folz unavyomtazama, pengine ni kweli ni mwalimu ambaye aitendei haki Young Africa na pengine anaipa mashaka sana katika michuano yake ambayo inashiriki?
Leo tukisema itenda yake tutakuwa tunamkosea sana kwa sababu amepata matokeo ni mazuri. Mimi naamini kwamba Romain Folz amepita timu nyingi hapa. Romain Folz anachokionyesha Young Africans ndo aina yake ya mpira. Sawa?
Ndio yeye yule.
Yes, yule ndo yeye. Maana yake viongozi wa Young Africans wakati wanakwenda kumchukua Romain Folz, they had to kujua kwamba Romain Folz aina yake ya mpira iko wapi bila kumkosea, sawa? Kwamba huyu kocha kwa mpira huu anatufaa. Usifikiri Romain Folz alikotoka huko alikuwa anapiga mapasi mengi.
Kwa hiyo ni wao tu wenyewe hawakumjua vizuri.
Maybe. Lakini unaweza usiwalaumu sana viongozi wa Young Africans kwa sababu ya guts. Unajua, unaona Yanga ilivyo. Yanga ina basics zake.